Kwako.
Bana Pasco, mchezo umemalizika, tamasha kubwa kabisa, tamasha la Simba Day. Tuambie kwanza lilikuwa tamasha la namna gani, lakini pia mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Bana, sio tamasha la Simba Day. Na nawakosea Simba. Tamasha la kimataifa la mpira wa Simba Day. Unajua usidogoshe au nikufukuze mzee. Usidogoshe. Simba ndo waasisi wa haya matamasha na hawajawahi kufeli. Kwanza sold out siku mbili kabla. Umeenda kuona pale watu wameshindwa kupitisha hata pua mzee, watu wamejaa hivi. Lakini angalia namna ambavyo wamepangilia burudani, watu wameenjoy, wasanii, namna ma MC walivyokuwepo pale, kila mmoja alikuwa anafanya majukumu yake, hawaingiliani, script imepangiliwa. Utamsikia Mina Ali yuko kwenye kipande chake, utamsikia Adam Chua yuko kwenye kipande chake. Mbosso amekuja kudondosha bonge moja ya performance, Chino wana maana amekuja kushusha bonge moja ya performance. Baada ya hapo sasa utambulisho, standard ya hali ya juu, msemaji anaingia pale kama Bolo Yangu. Bolo Yangu mnamfahamu vizuri, mshaangalia movie za zamani nyie.
Movie tunazijua Pasco.
Kama ni Bolo Yangu fulani hivi linatembea hivi, dude lile. Akaanza kutambulisha wachezaji, of course umeona uwanja ulivyoitika. So mpangilio was superb. Mimi Simba hawajawahi kudisappoint katika tamasha, kuanzia mpangilio wao, mashabiki wanapokuwa smart, viongozi wanapokuwa smart, kila mtu katika engo yake amefanya kazi yake in very perfect way. Tukiachana mengine yote kwenye mpira, tumekuja kuangalia, tumeona performance ya wachezaji. Kocha leo hakutaka kabisa eti kwamba mchezaji fulani acheze dakika sijui 45, sijui dakika 70, kila mmoja apate nafasi ili watu waweze kuona, na of course tumeona viwango vya wachezaji waliosajiliwa.
Binafsi wewe umeona nini?
Ya bana, nimeona kitu kipya. Unajua Simba walikuwa wanakosa depth, kwa maana upana wa kikosi. Kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanaanza last season, wale wale wanaoanza ndio unaona quality yao, performance yao. Wakichoka ukiangalia nje huoni kabisa nani anaenda ku replace nafasi. Mfano Jean Charles Ahoua last season alikuwa hata akifanya makosa, kocha akiangalia bench, nani anaenda ku recover, nani anaenda kuchukua ile nafasi, nani anaenda kufanya zaidi ya Jean Charles Ahoua. Mwisho wa siku Jean Charles Ahoua anafanya utoto sometime, akiangalia bench anaona nani yupo ambaye anaenda kunisumbua, Balua sijui nani. So this time kocha amewaweka wote wawili sasa wavurugane pale, yeye na Neo Maema. Lakini Jean Charles Ahoua akizingua, Maema akiambiwa kaa bench, au akiangalia nje kuna Neo Maema, unaona vile atafanya utoto, atakosa goli kama alivyokosa kule Zanzibar, alafu anacheka. Oya, Simba amekamilisha kila eneo. So to me nafikiri awamu hii ni wao wenyewe washindwe kuchukua mataji, washindwe kuleta changamoto. Kama last season Simba ilikuwa na kina Deborah Fernandez, kina nani yule Okejepha, bado akatumika wachezaji wale back to back na bado akaleta changamoto. Yanga anapumulia mashine dakika za mwisho. Simba anataka kuchukua ubingwa, anapoteza zile sare tatu ya Azam, ile ya Coastal Union na Fountain Gate anapoteana. Lakini kama sio zile sare, Simba alikuwa anachukua ubingwa mapema hata kabla ya dabi. So awamu hii kikosi kimekuwa kipana. Angalia Musa Pinpin Kamara katika zile goli 11 Simba alizoruhusu, 8 zilitoka kwenye mikono yake, alifanya uzembe last season. Sijui unaelewa. Goli mbili za Coastal Union alikuwa anasogea na kama center back. Ananogewa na yeye anapanda juu kwa sababu ni sweeper. Akafungwa mechi ya Azam FC hapa kwa uwanja wa Mkapa, goli mbili zote makosa alikuwa ya kwake Jibril Sila, baadaye Zidane Sereri anapigiwa pasi ndefu na Faisal, tayari ameshapoteza control, lakini bado Musa anasubiria, anadesha alafu anarudi. So this time akiangalia nje kuna mtu, kuna lijini linaitwa Yakubu Suleiman. Wao uliona Yakubu balaa alilofanya leo, ameingia anakutana na moto mmoja unapigwa, Austin Odhiambo Rolls Royce anafanya punch ya maana sana, akashindwa kabisa kuwapa hata goli la kufutia machozi wale nani Gor Mahia. So to me sajili zilifanyika bora. Angalia eneo la kushoto, Anthony Mligo. Watu walikuwa na leka
Bana hapo hapo Pasco. Huyu Mligo bwana mdogo ni mlisi sahihi wa Shabalala. Wana Simba wanasema wameshaanza kumsahau Shabalala kwa mechi moja tu.
sasa wewe sikia nikwambie kitu. Unajua kuna wakati msiwape wachezaji pressure. Mchezaji kama Mligo sio wa kuanza kumpa pressure ya Shabalala. Mwache Shabalala aondoke kwenye vichwa vya wachezaji wote, kwa sababu Shabalala amefanya mengi sana ndani ya Simba of course, na he's a great player.
Of course.
Mpaka leo yuko pale Yanga, si ndio? Bado ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, tunaona ubora wake. So Shabalala bado ataishi kwenye vichwa vya wachezaji wengi sana kwa quality performance aliyoonyesha katika misimu yote. So Mligo usiseme kabisa na usifanye comparison ya Mligo na nani?
Na Shabalala.
Na Zimbwe, lakini anaweza akawa better zaidi ya Zimbwe. Trust me.
Mligo?
Yes. Mligo Kwanza wewe umemwona leo amecheza pale. Unaweza kusema kama alishakuwepo ndani ya Simba misimu miwili hadi mitatu.
Of course, kumbe ndo mechi yake ya kwanza kabisa.
Bwana mdogo anacheza kwenye ule umati. Mimi nitegemea labda atafanya fiongo, atapiga pasi hazifiki, atakuwa anagusa mipira touch zake mbovu. Oya umati wa watu full house. Watu 60,000 na kitu. Bwana mdogo anapokea mali, anapiga katikati ya watu, anapiga cross na overlap kama kambale. Kuna wakati nilikuwa nasema huyu Mligo au namwangalia Henderson, jamaa mmoja anaitwa Robertson wa Liverpool.
Of course.
Andy Robertson. Hey, alikuwa anapanda anarudi, alafu anapiga cross. Bwana mdogo alisababisha kuna muda aliingia ndani anataka kupiga cross ndani ya box. Akafanywa foul ndio ikapigwa ile na Jean Charles au Almanusa itoke goli. So ukiangalia bwana mdogo ana vitu vingi sana. Kwanza ni skillful, kingine energetic kwa maana ana nishati.